Yalifanya vizuri sana na hasa kwa kufanya mikutano yao vizuri, tofauti na hali ilivyo hivi sasa. Swali, je, kuna mapungufu gani yaliyopelekea mabaraza hayo kupoteza mwelekeo? Na B, je, kuna sababu gani zinazopelekea hivi sasa watoto na vijana kutokuwa na nidhamu hata kwa wazee wao, seuze wazee wa wenzao? Pamoja na swali A na B, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita anajibu na tumsikilize.
Kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Abdalla Abasi Wadi, mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Nungwi, swali lake lenye kifungu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, A, ni kweli kuwa hapo awali wakati tunaanzisha mabaraza ya vijana katika ngazi ya shehia, wilaya na taifa, kulikuwa na mikutano mingi ya vijana katika ngazi hizo ambayo ililenga kuzindua na kuhamasisha vijana kujiunga na Baraza la Vijana Zanzibar. Baada ya uhamasishaji na kufanyika kwa uzinduzi wa Baraza la Vijana katika ngazi zote, kwa sasa limejikita zaidi kutekeleza majukumu yake ya msingi. Miongoni mwa majukumu hayo ni kuwatetea na kuwaunganisha vijana na fursa za kiuchumi na kijamii, ikiwemo kuanzisha miradi ya kilimo, ufugaji, uvuvi, ushonaji, ufundi, biashara na kadhalika. Aidha, baraza linawaandaa vijana wetu kuwa viongozi bora na wazalendo kwa taifa. Hata hivyo, Baraza la Vijana linaendelea kufanya mikutano yake kwa mujibu wa maelekezo ya sheria nambari 16 ya mwaka 2013. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mabaraza ya watoto, mapungufu yaliyopelekea kupoteza mwelekeo ni uhaba wa rasilimali fedha katika kuwekeza kwenye mabaraza ya watoto. Uwekezaji huo unahitaji gharama kubwa katika kuendesha shughuli zake katika ngazi ya shehia, wilaya na taifa. Kila shehia inahitaji kufikiwa, lakini uwezo wa gharama za kuwezesha kuendelea na shughuli zake ndio changamoto kwetu. Aidha, uendeshaji wa mabaraza ya watoto umekuwa ukiendeshwa kwa ushirikiano na wadau wengine na watoto kwa kusaidia nyenzo mbalimbali ili kufikia lengo la kuwepo kwake katika ngazi ya shehia, wilaya na taifa, licha ya kuwepo kwa mapungufu ya rasilimali fedha. B, Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la malezi, makuzi na maendeleo ya vijana wetu ni suala mtambuka na utekelezaji wake unagusa wadau mbalimbali nchini zikiwemo taasisi za serikali, taasisi binafsi, taasisi za kidini, vyama vya siasa, viongozi, asasi za kiraia, jamii, familia na vijana wenyewe. Wizara yangu inabaki kuwa mratibu wa kuweka na kusimamia utekelezaji wa miongozo ya kisera, sheria, mipango na mikakati ya kitaifa inayohusu ustawi wa maendeleo ya vijana nchini. Hivyo ni kweli kuwa kumekuwa na baadhi ya vijana na sio watoto, kumekuwa na baadhi ya vijana na watoto, sio wote, wakionekana kutokuwa na nidhamu kwa wazee wao na kwa jamii inayotuzunguka. Hii inatokana na kukosekana kwa malezi bora na mashirikiano katika familia zetu, kukosa elimu ya kiimani na kiroho, matumizi yasiyo sahihi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, utandawazi na wigo wa tamaduni za kigeni zisizofaa. Hata hivyo, wizara yangu inaendelea kuchukua jitihada mbalimbali kukabiliana na changamoto hizi, ikiwemo kukamilisha kuifanyia mapitio sera ya maendeleo ya vijana ya Zanzibar ya mwaka 2005 na kuja na sera mpya ya maendeleo ya vijana ya Zanzibar mwaka 23 yenye kusisitiza suala la malezi, makuzi na maadili kwa vijana, kufanya mapitio na kuandaa kitini kipya cha stadi za maisha kwa vijana ili kutoa mafunzo kwa vijana kujitambua wao ni nani, wapi wanataka kwenda, ni vipi wataweza kufikia malengo yao ya maisha. Kitini hiki pia kitasaidia kuimarisha mawasiliano ya mzazi na kijana kupitia program ya Parent Child Communication. Mwisho, wizara yangu itaendelea kushirikiana na wadau wote wa maendeleo ya vijana nchini kuratibu, kusimamia, kufuatilia utekelezaji wa programu zote za malezi na makuzi ili kuwa na vijana bora wenye maadili, wawajibikaji na wazalendo kwa nchi ya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.